Kwa majina mimi naitwa Richard Boyo, nikiwa afisa mkuu wa mazingira katika kaunti yetu ya Vihiga. Na wakati huu ningependa kuchukua fursa hii ili niweze kuelezea wananchi wa Vihiga na Wakenya kwa jumla ya kwamba katika idara ya mazingira tunahusikana na miradi kadhaa wa kadhaa. La kwanza tunahusikana na upanzi wa miti kwa ile idara tunaitwa forestry. Ya pili tunahusikana na maneno ya climate change, na ya tatu pia tunaangalia maneno ya environmental compliance na enforcement, ile yenye kuhakikisha kwamba watu wanazingatia sheria za mazingira. Na ya nne tunashughulika na maneno ya usafi, na ningependa kuchukua fursa hii ili tu niweze kueleza kwa ufupi kazi ya usafi yenye sisi kama kaunti ya Vihiga kupitia kwa idara ya mazingira tunafanya. Kazi ya usafi ni jambo ni au ni kazi ambayo ni muhimu, manake ni jukumu la mwananchi kuhakikisha kwamba anaishi kwa mazingira yale yenye kwa safi. Manake ukiwa kwa mazingira ya masafi, hata mwenyewe unakuwa na furaha, maneno ya ugonjwa inakuwa ya kwamba hakuna. Kwa hivyo serikali ya county government ya Vihiga kupitia kwa idara ya mazingira imehakikisha ya kwamba kila siku wafanyikazi wetu wanaweza kusafisha soko, na wanaposafisha soko wanaweza hizo takataka inakuja kuchukuliwa na gari yetu na inaweza kupelekwa mahali ambapo inakuwa inawekwa, ile kwa kimombo tunaitwa safe disposal of waste. Na wakati huu tuko na program ya kuhakikisha kwamba tumehamasisha watu wa Vihiga na nchi kwa jumla umuhimu wa kutunza mazingira masafi. Kwa hivyo kila mwezi tunakuwa na ile inakuwa monthly cleanups, na Mheshimiwa Gavana wetu wa Vihiga Dr. Wilber Ottichilo yeye mwenyewe ndio anaongoza huu programu ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Vihiga ama wale wote ambao wanaishi kwa Vihiga wametenga siku moja kwa mwezi kusafisha mazingira. Tayari tushasafisha upande wa Hamisi, tumesafisha soko ya Cheptulu, na upande wa Vihiga tumekuja hapa, tumekuwa na clean up kubwa sana kuhakikisha kwamba tumehamasisha wananchi wa Mbale umuhimu wa kusafisha soko lao. Na mwezi huu tarehe 16 Jumamosi ambayo inakuja hapa hii, tutakuwa sehemu ya Luanda katika soko kubwa la Luanda ili tuhamasishe watu wa Luanda umuhimu wa kutunza mazingira yao kwa kuokota takataka na kuhakikisha kwamba sehemu ambazo wanafanyia kazi ziko sawa. Na ningependa kuchukua fursa hii kuwaelezea wananchi wa Vihiga na Kenya nzima kwa jumla ya kwamba maneno ya mazingira ni jukumu la kila mtu. Usikae mahali ukafikiria kwamba ni jukumu la serikali kuhakikishia kwamba mazingira ambayo unaishi ni masafi. Jinsi tu unavyozingatia usafi katika kwa boma yako, hivyo ndio inapaswa uzingatie usafi katika mahali ambapo unafanyia kazi, iwe kwa soko fulani au namna hivyo. Kwa hivyo usikae ukifikiria kwamba serikali itakuja kuhakikisha mahali penye unafanyia usafi penye unafanyia kazi ni pasafi. Ni wewe uwe na ile jukumu la kuhakikisha kwamba kabla hujafungua duka pale nje pako pasafi, kabla hujauza ndizi mahali penye unauzia hapo pako pasafi. Na ndiposa kama serikali ya kaunti ya Vihiga tunaenda kuongeza kwa finance bill, na hii mheshimiwa governor ashasema ya kwamba kama utapatikana kama unatupa takataka ovyo ovyo utalipishwa fine ya shilingi 1,000. Hii ni kuhakikisha kwamba sisi kama serikali tunahakikisha watu wa Vihiga wanatunza mazingira yao.